Nakwambia ile ambayo tunasema Jirongo wameuawa.
Giza.
Haya ya bwana moja anaitwa Robert ya huko.
Yo, inakuwaje wanangu wa nguvu kabisa? Bado tupo katika jiji la Nairobi, tupo katikati kwenye moyo kabisa wa jiji la Nairobi, hapa katika uga wa Jeevanjee. Niko na Mheshimiwa Nganga. Inakuwaje mzee?
Mimi niko salama salama.
Uko kabisa?
Niko ngangari.
Wewe kama vice chairperson wa one term.
Yes.
Ruto amesema hamna agenda, amesema anakaa kwa mamlaka mpaka 2032 na akitoka 2032 kwa kiti, Kenya itakuwa inafanana kama Singapore.
Nakwambia bwana, yeye huyu bwana naota. Aota ni ndoto ya mchana kwa sababu kitu ya kwanza nataka kumwambia kwanza ajenda ya maana sana. Ajenda ya maana sana. Kwanza yeye atoke nje. Ndio tutoke hii mambo ingine tuongee. Kabla tujaanza mambo ile ingine, kwanza yeye awe nje ya uwanja. Kwanza tupanga akiwa ameshatoka.
Tupange vitu zingine kama yeye ameenda.
Kwa sababu kitu ya kwanza sisi tunakaa mila na desturi kama Waislamu. Kitu ya kwanza tutaki mtu mwenye mdomo mwingi ambaye huongea uongo. Ya pili tutaki mtu mwenye ahadi ambaye hatimizi na mtu ambaye huchukua vitu za watu na alipi. Yeye mwenyewe anachukua pesa zetu akituambia kwamba ninalipa ndeni na hadi sasa baada ya miaka 3 down the line hajai kutuambia tumelipa ngapi, imebaki ngapi na tunastahili kulipa hiyo imebaki kwa muda gani. Kazi yake ni kuongezea madeni ya watu, kulimbikizia madeni ambayo tunaomba IMF, World Bank na hali kadhalika hizi zingine zote ambazo kopesha pesa mpaka China wakisha ukweli kama wamekopesha Kasongo pesa awalipe kwa sababu hatujui hizo.
Alipe mwenyewe.
Alipe mwenyewe kwa sababu hatuwezi kuwa kama sisi wenyewe tunalipa ndeni ambaye hatujui ilifanya kazi gani, hatuna habari.
Juzi amemtukana one of your favorite presidential candidates Kalonzo Musyoka. Akasema Kalonzo amekaa kwa mamlaka kwa serikali for the past 50 years. Lakini hata barabara ya kwenda kwao ni vumbi, ni matope. Anasema Kalonzo hawezi akaikomboa nchi. Sijui unaweza ukazungumzaje kuhusiana na hilo?
Jambo la kwanza kabla tujaanza kuongea, toka hapa hivi nenda kwa Safaricom Center ile iko customer inaitwa customer care ambayo iko Eldoret.
Care.
Ukiwa umesimama hapo iko karibu na hii ambayo inaitwa Memorial Hospital. Ukiwa hapo unasikia harufu ya maiti wakiwa wapi? Hospitali. Na hapo kwa president ni hapo hapo Eldoret. Jamani, sasa yeye mwenyewe mwenye makengeza anaona, mwenye chongo anaona makengeza. Afadhali hata mwenye makengeza kwa sababu ataona at least anaweza kuona hata kama anaona maluilui lakini yako afadhali. Nikiombea Kalonzo kwa ile muda ambaye amekaa ndani ya serikali, amekaa kwa ndani ya serikali, ninajua kwamba amefanya mazuri kwa sababu amefanya mazuri kwa sababu kwa nini watu down the line miaka 40 down the line hajai kuwa na damu ya watu kwa mkono, hana chochote cha mtu katika mboma yake, na kwa muda mrefu ile ambaye huyu rais Mheshimiwa Ruto ambaye amesema tumemdhibitishia kwamba ni muongo, muongo, muongo ambaye anaweza kumbukwa milele amina. Kwa sababu kitu ya kwanza hata ni muongo kuliko Anania ule wa Biblia. Kwa sababu alituambia kwamba Kalonzo ana ng'ombe, ana ndengu. Na niliona akipeleka kwa Raila ng'ombe 100. Hiyo ina maana kwamba huwezi kuniambia alibeba zote zile alikuwa nazo. Na ni ng'ombe 100 ya miguu 4, 100. Na Kasongo alikuwa ametuambia ana ng'ombe, ana ndengu. Hizo ni ndengu. Kwa hivyo hata akituambia kwamba hajaifanya kazi anashangaza, anasema nini? Teremka kwa Kalonzo pale Kithimani ujionee. Hii barabara nasema mimi niliona kitu ya black, sijui kama ni lami ama nini. Kulingana na Kasongo hakuna, lakini mimi niliona kama kuna lami. Mimi mwenyewe.
Uliona kama
Barabara unatengenezanga mahali ambapo kuna watu wengi ambaye wanapita barabara, ametengenezewa nyama. Ukienda mahali kama Mwingi, mahali ambaye Kalonzo ametoka, ni huko msituni kabisa, Indiria, ambaye mahali unaweza kwenda kitu kama 3 kilometers hujaona hata mbome ya mtu. Kwa hivyo hata ikiwa na barabara unaweka barabara kama moja ama mbili.
Yako.
Kwani juzi wakati ambaye alikuwa ameenda mpaka huko Sekuru, huko Kamuongo, alikuwa na launch barabara, alikuwa na launch gani? Hiyo jiulize hiyo swali. Kwa hivyo kwa saa zingine mzee huongea kama ana utani, ni kama sijui anadhania ni kama hadithi ile ambayo tulikuwa tunapewa na kina nyanya zetu. Atuambie hii mlima ni mavi ya jitu fulani ambayo walikuwa wanasukumana na ingine. Hiyo ni hadithi ya Kasungura na ina make sense.
Kama wewe ni kiongozi, kuwa kama kiongozi na ufanye mambo kama kiongozi. Wacha mambo ya abracadabra na kuchongoa wengine. Hiyo mambo ya mchongoano inakuanga watu wa lower primary. Ile ambayo kutoka class 1 mpaka class 3. Hiyo ndio mchongoano na hiyo ndio imekuwa na Ruto. Sio kama hiyo ni kama hiyo stage alipita. Na unaambia kwamba ukiruka stage moja unaweza kurudia ukiwa mzee. Kwa hivyo mambo ya mchongoano nadhania ni kama Mheshimiwa Ruto ni kama uliruka ukiwa kijana. Ndio sababu kwa hivyo tunakuelewa.
Tumrudishe.
Ndio sababu unaonanga most of the time huwa najaribu kuadvise kama mzee rafiki yangu. Kwa sababu ninaonanga ni aibu sana unafanya mambo ya mchongoano ukiwa mzee na wewe ni rais. Rais wa mchongoano amewahi kuonekana wapi? Mbali na Kenya.
Rais wa mchongoano. Now nataka tuzungumzie the elephant in the house, the elephant in the room.
Yes. Yes.
It's been now 5 days.
Yeah.
Jirongo amekuwa involved kwa accident na amekufa. He is no more. Kitendawili bado hakijateguliwa kifo chake kimesababishwa na nini. Wakenya wamekataa kuamini ya kwamba ilikuwa ni ajali. Wewe unaamini ilikuwa ni ajali ya kawaida?
Mimi huyu ambao ameuliza ni mzee kutoka grassroots. Ukweli mimi ni mtu loko ambaye anakaa chini. Nakaa kwa hali ya chini. Nataka kuambia vile ambayo tunasema. Wachana ile story ambayo wanatutengenezea hapo juu. Na kuambia ile ambayo tunasema Jirongo wameuawa. Period.
Ni nini inafanya uelewe? Ukiangalia hiyo story yake, ni nini haija make sense? Nini haija, hesabu gani haijaingiana?
Nataka kuambia kinanga ubanga. Kwa sababu mimi naamini kwamba ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Aupingaye ukweli anapinga Mungu. Nataka uangalie wakati ile ambaye Jirongo alikuwa nyumbani kwake, kulingana na George Khaniri vile ambaye alikuwa anaelezea. Waliongea naye akiwa Oasis na walikuwa na nani Waluya, mkutano wa Waluya wenyewe kina Wetangula na wengine walikuwa nao mpaka saa 5 na kitu. Sawa sawa. Saa 5 na nusu, sijui ni nusu ama dakika 15 hapo. Na after that akasema anaenda pande ya Runda kwa familia yake ingine, kwa nyumba yake ingine.
Nyumbani.
Baada ya kutoka hapo anapatikana Naivasha. Hiyo Naivasha ukiangalia anapatikana Naivasha saa 9 ya usiku. Na anasemekana kwamba amegongwa na gari
Ya climax.
ya Climax. Hiyo Climax, dereva ambaye anaitwa Kilinji, madereva wote wa Climax wanasema hawamjui. Kwa sababu Climax inakuwa pale Country Bus na watu wote wanajua, na hizo magari sisi huenda nazo. Kwanza kina Kasongo na wengine huwa wanaingia magari zao na sisi tunaingianga hizo, hatuna hizo magari zetu.
Hizo hizo.
Sisi tunaendanga na hizo Climax. Kwa hivyo tunajua mpaka hata majina ya madereva wengine. Kwa hivyo tunaongea nao direct. Ametuelezea kwamba huyu driver hamjui.
Hawamjui.
Kwa hivyo huyu ni wa serikali na wenye kutangaza. Haya, ya pili, hiyo gari ya mwisho kutoka Country Bus inakuanga saa 4. Mwisho ni saa 4. Kutoka saa 4 mpaka Naivasha saa 9, ya make sense. Hiyo tunatasisi kwamba hii kama ni jambo ambayo ilikuwa ya ukweli, kwa sababu kwani walikuwa na ni usiku, saa ile ambayo hakuna jambo.
Na ni usiku.
Neno la tatu, katika watu wale ambao walikuwa pale na, nini watu 65 ambaye anasema Climax hakuna mmoja ambaye anabeba watu 65. Hiyo ni ingine ambayo unaona kwa kweli hakuna hiyo hesabu imekataana.
Hesabu imekataa.
Na katika hao watu 65 hakuna mmoja ambaye alikuwa na simu ambaye angerekodi tungeiona kwa mitandao. Wote walikuwa wamelala, hakuna shahidi ambaye aliona. Haya, mahali ambaye alitoka kwa petrol station, huwezi toka petrol station ukiwa na speed. Kwa hivyo ndio anastahili kuwa kwamba yeye amegongwa. Amegongwa na gari. Kulingana na mahali ambaye anaonyesha hiyo gari yake inaonyesha kwamba kuna mahali ilikuwa imegongwa nyuma na kuna mahali ilikuwa imegongwa mbele. Kwa hivyo hatuelewi kwamba ilikuwa inagongwa nyuma ama iligongwa mbele. Ndio sasa ikatoka na hiyo staili. Neno la tatu, hao watu wa president wa petrol station ambayo walikuwa katika hiyo petrol station, hakuna mmoja aliona ambaye angeweka kwa mtandao kwamba kuna accident imetendeka kutoka hapo kwenda pale, na wale wanafanya pale ni vijana, na tunajua hapo Karai hao vijana tunawajua mpaka na majina, tunawajua mpaka na majina. Kwa nini hao hakuna mmoja ambaye yuko na simu, hata katururu ile ambaye yuko na kamera ambaye angepiga picha hata kama haijaongea chochote, lakini inaonyesha. Nataka kusema hivi,
Lakini hata wale watu 65 wenye walikuwa kwa hiyo climax, Yaani hakuna hata mmoja mwenye amesema kweli alishuhudia hiyo ajali.
Hamna, wote walikuwa wamelala kulingana na wanahabari wale ambao walishuhudia na kulingana na polisi. Kwa hivyo hii mambo yao ambayo walituongea, nimejiuliza maswali chungu nzima baada ya kusikia hiyo. Mbona Jirongo amekufa wakati ile ambaye amesema atalaunch kitabu? Hii mambo yote ambayo yamefanyika tumeiona mara kama hii ni mara ya tatu. Na mimi naweza kushuhudia ya kwanza. Tuliona story ya bwana alikuwa anaitwa Father Kaisa ambaye alijipiga risasi, akajiweka nini, akajiweka acid, akajiingiza kwa ndege na akajitupa hapo karibu Menengai kwa barabara karibu kuangua kwa hiyo Menengai crater. Akajitupa hapo. Sasa tukaona hii ni maajabu kwa sababu ni mtu wa Mungu, labda hiyo kitu imefanyika kama miujiza.
Labda ni miujiza.
Aya ya bwana moja anaitwa Robert Ouko, naye akajiua, akajiweka kwa gunia, akajiingiza kwa ndege na akajitupa Koru. Unaona? Sasa hiyo tukameza. Hiyo ya kwanza tukasema first offender haina makosa, haivungiangi mtu, acha tuachane naye. Ikakuja ya pili ambaye ilikuwa ya Raila Amolo Odinga, ilikuwa ya George, ule alikuwa bodyguard yake, na ilikuwa ya Ogolla, ule alikuwa mkubwa wa CDF. CDF amesemekana kwamba ameharibika uso sana, hawezi kuangaliwa na ndege haijachomeka. Na kama ndege haijachomeka, kwani kichwa yake imekatwa na nini? Tukaona hiyo hapo tunabaki na swali. Hatuwezi kufanya postmortem kwa sababu sasa hii ni mambo ya jeshi na wachaneni naye, tukasukuma kando, tukanyamaza. Tumeangalia na ameandika will yake siku within 72 hours. Tukaangalia ya pili ya George ambaye ni bodyguard yake, the same applies. Aeleweki amekufa aje na hakuna nini na usikaribie, na hiyo ni
Mambo ya serikali.
mambo ya serikali na mazishi ya serikali. Tukakaa kando. Ya Raila Amolo Odinga amekufia India, hata haturuhusiwi kumwangalia India, haturuhusiwi kumwangalia airport, na yeye amesema siku within 72 hours, na hata turuhusiwi, hata postmortem tuwezi ambiwa aliuawa na nini. Hii abracadabra hiyo tuachane naye. Kifo cha Jirongo nimekuambia ndio ya tatu. Imenishangaza kwa sababu mbona saa 9 na ya Hamisi saa 9 na wote walikuwa walevi na hakuna bodyguard na wote wanakanga na bodyguard. Siku hiyo hakuna bodyguard na hakuna driver. Jirongo hakuna bodyguard na hakuna driver. Hamisi hakuna bodyguard na hakuna driver. Na alikuwa amelewa, mmoja akagonga ukulu, akagonga nini? Akagonga miti na akakufa hapo hapo. Na kitu ambaye haeleweki na story imeishia hapo. Huyu mwingine naye amelewa, amegonga na nini? Na basi ya Climax. Hiyo basi ya Climax Kithinji ndio anamjua peke yake na hakuna mtu mwingine aliona, shahidi ni mmoja, ni driver. Katika accident yoyote, wale hueleza nini ambaye ilifanyika ni abiria ama ni driver. Hiyo ndio nastahili ujiulize. Sisi ni wajinga kwa sababu hata Mheshimiwa Rais hatuna ubaya. Lakini sisi ni average kulingana vile ambao ulisema watu wa Kenya ni average ukiwa Qatar. Lakini hatujafika hiyo kiwango ya chini ya kudanganywa hiyo. Tunataka kama ni jambo ambaye umeona haijakupendeza au unataka kudanganya, utafute udanganyifu ambaye inatosha. Tulikuweka hapo kama representative of the country, na uwe kama unaangalia mambo zetu, utuelezee nini ambaye yanaendelea, ni tumefika wapi, tumetoka wapi, tumefika wapi. Mambo unayoongea, ongea kitu ambayo unajua ni ukweli, na ile kitu ambayo unajua hujajua kabisa, wachana naye, na mambo ya kutukanganya wachana naye. Hii ni generation ambayo iko imepitwa na hiyo kiwango ya kudanganywa, ile ambayo ilikuwa inadanganywa wakati wa Moi, ile ambayo mlikuwa mnadanganya hapo awali, hiyo tumeshapita. That's why nakwambianga I'm ex generation and a friend of Jay-Z. Tunashirikiana nao vijana na wanaona mbali kuliko 10,000 kilometers beyond you. Kwa hivyo mambo ya abracadabra wachana naye. Si hatutaki kudanganywa na kama ni afadhali unyamaze kuliko kudanganywa. Asante na Mungu awabariki na awape uwezo.
Asante sana Nganga.
Nimeshukuru pia.
Very nice.
Haya.